Kama kiti. Kwenye upande mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chimni unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigonda huku amejitanda shuka kichwani na Asna akikoroga uji. Sara anaamka.
Maisha mjini.
Kimya. Asna huku akichukua taa kwa mkono mmoja na kuyamimina maji yaliyo katika galoni kwenye kopo la mkono mwingine.
Yana nini mama?
Sara, afadhali sana ya kijijini.
Asna anasimama kumtazama mamake.
Eti kijijini?
Sara, ada zote hizi hamna. Ndio tuna matatizo yetu lakini.
Asna, basi afadhali hapo.
Kimya.
Kijijini mtu unakaa huna kazi wala chochote.
Sara, hapa mnaishi kama mchwa kwenye kichuguu. Tazama chumba hiki. Nyumbani, hiki ni kiziba cha kuku mwanangu. Sasa utajibana tumbo mpaka lini?
Asna anacheka.
Wewe cheka tu.
Asna, niache nicheke mama. Hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mtaa mwingine.
Kimya.
Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata. Watu watashangaa.
Sara, Asna, msafiri kafiri angawa tajiri.
Asna, mama, afadhali umaskini huu kuliko kurudi kijijini kwenye umaskini wenyewe.
Sara, usisahau kuwa maskini mtu kwao. Ugeni si kitu chema.
Kimya.
Mwanangu, si afadhali hayo kuliko haya yanayofanya udhia.
Asna, mama, mimi nitafuatana naye pachapacha sawa na mbwa na msasi mpaka tuliangushe winda.
Sara, mwanangu, wakati mwingine mwindaji huwa mwendwa.
Kimya.
Hata kijijini wanaishi watu. Watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti? Maisha ni mshumaa uso mkesha. Ukijiachia sana peupe hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi mchane.
Asna, mama, mngeyafuata hayo hata msingefikiria kutupa elimu. Hiyo taabu yote mliyojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa akina sisi mahuluku taabu, sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima tushikilie chochote na popote mradi upate kusalimika.
Sara, usalama gani huo na dhiki hizi zote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto hutulii, daima uko mbioni lakini na tija yako haba.
Anamtazama na kumwashiria.
Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwanangu ulionyesha afya japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Wala vilishika tumbo vikakupa siha na sura.
Asna anacheka huku anautia uji kwenye vikombe vilivyo kwenye kigonda hicho. Kimya.
Asna, huelewi mama. Zilikuwa zama hizo, yaani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii.
Anajitazama.
Wengi wanang'ang'ana kuwa hivi lakini wameshindwa.
Sara anacheka.
Watoto.
Wa siku hizi wajinga kweli, mnang'ang'ana kuwa vifyefye eti ndio urembo huo? Njaa tupu.
Asna, wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humu mwangu, kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi. Wanajua nimetokea mtaa wa kifahari.
Sara, kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa.
Asna, haa, nawe mama, eti leso? Leso nitakununulia mwenyewe.
Sara, yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu.
Asna anacheka.
Bunju hajakununulia?
Sara, ya Bunju hainitoshi na.
Asna huku akimwandalia mama uji.
Si useme tu kwamba Bunju mkono birika.
Sara, hata kidogo.
Asna, ndiyo.
Sara, huelewi wewe.
Kimya.
Mgala muue na haki yake umpe.
Asna, haya karibu tunywe uji.
Sara, asante mwanangu.
Kimya.
Asna, ulikuwa unasema eti sielewi.
Sara, hee, huelewi.
Asna, ninaelewa sana.
Sara, hata kidogo.
Kimya.
Bunju ameshanunua leso yake nikaivaa mpaka ikazeeka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari likisha kwenda kwa gia fulani huhitaji ibadilishwe nyingine. Huwezi kurudia gia ile ile. Gari hujipa resi tu.
Asna anacheka.
Sikujua tuna mtaalamu wa magari.
Sara, usicheze na akili zangu hizi. Elimu ndio sikupata sawasawa. Siku zetu elimu ya wasichana ilifanyiwa dezo. Mimi niliachia darasa la saba.
Asna, haya nimesikia.
Anaingia Neema bila kubisha.
Neema, umesikia nini?
Asna anashtuka.
Umenishtua.
Neema, mwoga kama kunguru.
Asna, nilijua tu utasema hivyo.
Neema anawakaribia na kuwasalimu.
Habari za asubuhi.
Asna, nzuri.
Neema, shikamoo mama.
Sara, marahaba mwanangu. Je, mmeamkaje?
Neema, salama.
Sara, huyo mume wangu je?
Neema, hana neno.
Sara, mwanangu Bunju hujambo? Hajambo?
Neema, hajambo.
Asna, haki wewe na huyo Bunju.
Neema, ni mpaka amuulizie, hata mimi sielewi.
Sara kwa Asna.
Kwako akija pia nitamuulizia hali yake.
Neema na Asna wanacheka sana.
Neema, haya dada umesikia, habari ndizo hizo.
Asna, maisha hayo ya kuzungushwa kichwa siyawezi mimi.
Neema, miaka nayo inaenda.
Sara, sasa kichwa hicho unataka kisizunguke? Kikae pale pale ndio ujue ni kichwa. Kichwa kazi yake kuzunguka. Lipi lisilozungusha? Kulitafuta lisilokuzungusha kichwa ni kama kuwinda hewa kutaka kuifumbata kwenye mkono.
Neema na Asna wanacheka kwa muda. Asna anainuka kumwandalia Neema uji. Neema anaukataa.
Neema, asante dada, nishakunywa tayari.
Asna, haya.
Kimya. Kimya kifupi.
Nikimpata Bunju wangu si nitakuwa nikilia mpaka niende hospitalini kuongezewa machozi.
Sara na Neema wanacheka.
Sara, huishi vituko wewe.
Asna, hamna vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusarifu nyumba.
Neema, ng'ombe Alembwi na nunduye.
Sara, gezageza ndio mji.
Neema kwa Sara.
Unajua Asna anafikiri kuwa watu waliokamilika, safi kama pamba, aliye kamili malaika tu.
Sara, msiyafanye makubwa makubwa wanangu. Bunju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu usiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyoyafanya Bunju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho. Mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi, aliuzidisha kwa kulipa gharama za hospitali. Aghalabu Bunju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala murua.
Asna, lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humo? Wewe uliyempata binti, tena binti mwenye kisomo si haba, digrii mbili ni mchezo? Basi kama huo ndio umalaika, haufai pesa mbili. Ni shemeji yangu lakini ushemeji una thamani ukiwa na udugu.
Neema, hata mimi hilo huniuma lakini nifanye nini? Hulazimika mara kwa mara kuuiga moyo wangu. Kila mara hujikumbusha kuwa mnyonge msonge.
Kimya.
Ila ninashukuru aliutetea uhai wangu.
Asna, ndio uwe mtumwa wa jana.
Neema, siyo utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana yangu kama ilivyo leo ni muhimu kwa mustakabali wangu.
Kimya.
Walau nimeachiwa upenyi wa kutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa ni kuutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno atalala wapi au atakosa kulala wapi. Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo.
Sara, wanangu, siku zote paka wa nyumba hawigwi. Msimwone huyu Bunju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yenu pia, nyote ni wanangu.
Kimya.
Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini?
Asna, lakini mama.
Sara kwa sauti.
Hamna cha lakini.
Kimya.
Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu?
Neema, mimi mama si vibaya, wewe ukilala kwangu.
Sara, mila. Mila zina mahali pake.
Asna, dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Sara, dunia yenu hiyo, si yangu.
Neema na Asna wanacheka.
Neema, nilijua utaangusha kombora.
Asna, acha alipiganie alipendalo. Yeye na Bunju ni chanda na pete.
Neema akimtazama akitazama Sara.
Kumbe muda umekimbia sana, jamani tuondoke. Tumuwahi daktari akakutazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kuchupa kutoka hospitali moja hadi nyingine.
Wote wanasimama kuondoka.
Sara, haya tuondoke, lakini tufahamu kwamba mambo ya nyumba kuga makuti ya kuugauga.
Neema, ujumbe umefika mama, haya tuondoke.
Wanaondoka taratibu. Neema anaongoza akifuata Masai. Asna anakuja mwisho na ufunguo mkononi. Taa zinazimwa.